Les paresseux! Honneur! Au peuple! Gloire! Au peuple! Pouvoir! Au peuple!
Wakati anatoa madaraka mwaka 1983, wananchi waliokuwa wanajua kusoma na kuandika nchini mwake walikuwa ni 13% tu. Lakini mpaka mwaka 1987 wakati anaondolewa madarakani kwa kuuawa, idadi hiyo ilipanda na kufikia 83%.
Week-end les femmes puisaient de l'eau comme elles le font.
Travail, le capitaine Sankara multiplie les visites de ses chantiers en mettant chaque fois la main à la pâte.
Kapteni Thomas Sankara alikuwa akiishi kwenye nyumba ndogo na mpaka anafikwa na umauti kwenye akaunti yake ya benki alikuwa na akiba za dola za Kimarekani dola 350 tu.
L'homme des habitudes d'affection des gestes symboliques. Il est en train de construire une chaque semaine à la fois des frères et Son style, soucieux de moindre détail, son attention à chaque chose, son et lui attire un certain nombre de sympathies.
Kapteni Thomas Sankara alikataa picha yake kuning'inizwa kwenye ofisi mbalimbali za umma. Yeye alisema kwamba hakuna haja ya kuweka picha yake kwani raia wote wa Burkina Faso ndio yeye. Mtazamaji, Kapteni Sankara aliamrisha kupunguzwa kwa mishahara yote ya maofisa wa juu wa serikali ikiwemo mshahara wake. Alifanikiwa kujenga miundombinu nchini humo bila hata ya kutegemea misaada kutoka nje ya nchi. Mtazamaji, ndani ya uongozi wake kati ya mwaka 1983 hadi 1987 alifanikiwa kupanda miti milioni 10 kwa ajili ya kupambana na hali ya ujangwa nchini humo.
À la tête des chantiers du Carrefour, il dénomme les gens considérés comme les favorables à son régime. Ceux-ci sont ainsi mis à l'écart, capitaine de 35 ans. Président de la Haute-Volta, il a pris le pouvoir par un coup d'État le 4 août 1983.
Thomas Sankara alifanya juhudi kubwa kwa watoto wa kike kukaa bweni, kwani aliamini mazingira ya nyumbani sio salama sana kwao, kwani yanapelekea kuacha masomo kutokana na mimba na kuozeshwa. Alipoingia Ikulu, aliamuru viyoyozi vyote viondolewe na virejeshwe siku ambayo raia wote watakuwa wamefunga viyoyozi katika kaya zao. Mtazamaji, tuna kila sababu ya kuita mzalendo hayati Kapteni Thomas Sankara. Ni kiongozi alisimama upande wa waliokuwa akiwahudumia kipindi chote alichokuwa akihudumu kama kiongozi wa taifa hilo. Huu ndio uongozi unaoacha alama. Leo hii ya Afrika imeshikwa na viongozi waliojaa na uchu. Wamegeuka kuwa walafi wa madaraka na kuwasahau wale wanaopaswa kuwahudumia. Matokeo yake wanahudumia matumbo yao, familia zao na hata rafiki zao. Hii ni saratani inatupasa kuitibu kwa haraka ili tuweze kusonga mbele.
L'impérialisme, le néocolonialisme, les élèves réactionnaires, les élèves indisciplinés et paresseux, les professeurs carents, les vomissures de la contre-révolution.
Mtazamaji, Kapteni Thomas Sankara aliuawa kwa kupitia mapinduzi ya kijeshi yaliyoratibiwa na rafiki yake kipenzi Bwana Blaise Compaoré akishirikiana na shirika la ujasusi la Ufaransa. Bwana Compaoré ameongoza Burkina Faso kwa takribani miaka 27, lakini ameshindwa kufikia hata nusu ya maendeleo yaliyofanywa na hayati Thomas Sankara kwa muda wa miaka 4 aliyokaa madarakani. Mtayarishaji wa makala hii ni ndugu Suleiman bin Majidi. Mimi ni wako katika usimulizi na kujifunza, Eric Pasco Jr. Asante.